Oginga amepuuza madai yanayohusishwa na mrengo unaoongozwa na Edwin Sifuna kuwa ushirikiano kati ya ODM na chama tawala cha UDA utavunjwa tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu. Akizungumza katika mkutano wa hadhara wa Linda Ground eneo la Migori, Oburu amesema kuwa Machi 7 si mwisho wa ushirikiano na UDA bali ni siku ya kuwasilisha ripoti ya muda kuhusu utekelezaji wa ajenda 10 za ushirikiano. Kwa upande wake, gavana wa Homa Bay na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga ametangaza kuwa zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetengwa kufidia familia zilizoathirika na ghasia za baada ya uchaguzi, akisema kwamba utekelezaji utaanza rasmi Machi tarehe 7.
I'm telling them that that will not happen, and it is ng'oooo! To them. ODM is marking its first anniversary of cooperation with UDA, and that is the significance of the 7th. It is not the report of the interim committee supervising the implementation of 10-point agenda.
Na ikifika wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia yale mambo ya 10 point agenda, mambo ya compensation kwa watu wetu ambao walikufa kwa hii mambo ya maandamano. Kina Junet wako pale bunge wameamua wakaweka pesa pale 2 billion ianze kufanya compensation.